Kabisa dakika ya 7 tu namsikia Baraka Addison Mpenja anakuambia kwamba Azam wamelewa na asali.
Kwa beki yeyote akiliangalia goli lake, huyu anahesabika ni striker, yani anahesabika akaongeza idadi.
Tunaenda kwenye goli la tatu la mchezo ambao Azam wanalipata kwao kama goli lao la pili.
Mbona unaruka la tatu? Nilishai kukwambiaga Chagamba, hivyo mnamfuatilia Feisal?
Kabla tujaenda kwa Feisal, nataka tumalize.
Katika michezo 13 kama huyo aliocheza Azam, Yanga alikuwa na wastani hata goli 30 alikuwa na
Wako miguu yote wanamtaka Feisal Salum. Unaona ni wakati wake sahihi
funga goli 22. Si ndio? Yanga ana goli 19, Azam ana goli 16. Angalia ta
kuzungumzia mfungaji wakati anaureceive mpira kwa mara ya kwanza alikuwa offside.
Ndio. Mimi yule Zidane sikuanza kumfuatilia leo, ni muda. Lakini nimeona waandishi wengi Feisal. Feisal kwanza ana nyota kupendwa. Toka alivyokuwa Yanga, si mashabiki wa Simba tulikuwa tunamkubali Feisal. Kama mashabiki wa Yanga vile walivyokuwa wanamkubali Chama.
Sisi tukiwa tunawezeshwa na wababe na wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wanakupa bima kwa ajili ya makazi, wako na bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya biashara. Bao makao makuu yao yako pale Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kwa kupitia mawakala wao wote unaweza ukakata bima muda wowote, kwa sababu wanafanya kazi masaa 24. Na huku pia tukiwa tunawezeshwa na Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume ambao makao makuu yao yako pale Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma, Masjid Gaddafi na Arusha Roho. Tupo Auckland Park, Johannesburg, South Africa. Na kitu ambacho kimetuleta hapa, tunataka tuizungumzie mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Azam, moja kati ya mwendelezo wa NBC Premier League Tanzania. Matokeo ikiwa ni Dodoma 1, lakini Azam akishinda kwa goli 3. Niko na Miraji mara moja, nataka tuzungumze story nyingi ambazo zipo jana kwenye mchezo wa jana, lakini vile vile zipo story nyingi sana nje ya box. Miraji, kwema,
Oyo. Kama kana makochali kama kawa rekodi.
unapaonaje Auckland Park?
Bwana Chagamba, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimejifunza kwa 90% zimebaki 10.
Jana kulikuwa kuna mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Azam.
Ndio.
Azam akiwa ugenini anaondoka na ushindi wa goli 3-1.
Ndio. Ndio.
Mchezo ukiwa una mbilinge mbilinge, nenda rudi, vipaji vingi sana jana tumeviona.
Ndio.
Nimemwona mpaka mtoto mmoja anaitwa Zidane, hatari sana. Mchezo kwako eh?
Achana na ile mashine. Achana na ile mashine.
Mchezo ulikuwa namna gani jana Miraji?
Chagamba, mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu. Unajua Chagamba, michezo ya mikoani, yaani nazungumzia Simba, Yanga, Azam, wanapotoka nje ya Dar es Salaam, michezo haiwezi kuwa rahisi. Hata ukisikia kashinda goli 5, kashinda goli 4, kashinda 3, 1, kasuluhu, kafungwa, hakuna mchezo uliokuwa rahisi.
Hamna rahisi.
Wanajipanga sana kwa sababu wanajua ndio sehemu za kutokea, lazima tuoneshe kitu.
Tena wakiwepo kwao
Na hata ukija kuangalia uingiaji wa mashabiki kwenye viwanja, idadi inakuwa kubwa tofauti labda acheze Dodoma acheze na Kagera au Dodoma na Fountain Gate, tofauti na Azam na Simba na Yanga.
au
Umeona? Kwa hiyo ile ni moja tosha. Umeona? Kuonesha kitu alichokuwa nacho, kwa sababu anajua watu wengi mchezo wanaofuatilia.
Sawa sawa.
Mimi nikionesha kitu hapa nitazungumziwa.
Hapa watu wengi wataona, ndio.
Mimi yule Zidane sikuanza kumfuatilia leo, ni muda. Lakini nimeona waandishi wengi sana wamemwandika. Kwa nini hawajamwandika nyuma? Kwa sababu kaonesha kitu kikubwa kwenye mchezo mkubwa.
Huyo Zidane, moja kati ya kitu ambacho mimi kanifurahisha ni kwamba kwenye zile za kumpita beki mmoja, mimi beki mmoja ama mchezaji mmoja, ile 1v1 zile hatari.
Yeah. Hatari sana Chagamba.
Niaje, ngoja kwanza. Hichi kidude sijakigeuza, kwa hiyo haujatoka kwenye frame. Miraji, tukitoka kwa Zidane, jana mapema kabisa, usogee hapa kidogo.
Ndio. Ndio.
Jana mapema kabisa dakika ya 7 tu namsikia Baraka Addison Mpenja anakuambia kwamba Azam wamelewa na asali. Wamesharuhusu goli moja hapa. On goal anajifunga Bangala, yani Kibangala.
Yaani Kibangala.
Anaingia nao mpaka ndani afu mwenyewe anabaki anashangaa. Lakini baada ya dakika 3-4 Azam anarudi 1-1.
Ndio. Ndio.
Mchezo ulikuwa mbilinge mbilinge kidogo. Kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba Dodoma pamoja na kwamba wamefungwa hawakukubali kuwa wanyonge jana.
Ni kweli Chagamba. Ukiangalia mchezo wa jana, Dodoma alihitaji goli la mapema sana. Uliona kabisa Azam kumheshimu Dodoma na kuangalia kwa sababu Tausi hajawahi kucheza na Dodoma.
Ni kweli?
Kwa hiyo lazima amheshimu Dodoma. Umeona kabla Azam hajabadilika kuchangamka, waangalie Dodoma anacheza kwa staili gani. Hiyo ndio brain kubwa, ndio akili kubwa sana ya makocha wakubwa. Umeona? Afu kocha ambaye anajua mpira, heshima. Unajua kocha yote kama ana heshima ujue mpira hajui yule.
Najua.
Lazima umheshimu hata kama akiwa mdogo. Kwa hiyo Rachid Taoussi alichokifanya yeye kwanza kuleta heshima kwa Dodoma. Dodoma baada ya kuona Azam anatuheshimu hapa hapa si tuwapushi tupate goli la mapema. Chagamba kwenye mchezo wa mpira, kwenye cross kama ile, umeona ambayo Bangala alijifunga. Kwa beki yeyote akiliangalia goli lake, huyu anahesabika ni striker, yani anahesabika kaongeza idadi ya wafungaji.
Maana yake kwamba yani
Ni mipira migumu mno kwenye kuiokoa ile. Mimi sikushangaa Bangala kuona kajifunga kwa sababu nishaona mabeki wakubwa mno duniani na wanajifunga wakubwa mno duniani, wakina Rio Ferdinand, Nemanja Vidic, wakina Ricardo Carvalho, wakina Cannavaro, washajifunga magoli kama yale.
na alikuwa anaangalia goli lake.
Na tafsiri ya magoli kama yale, cross kama zile, ukiwa unaliangalia goli lako, wewe unahesabika ni striker. Maanake umeongeza idadi ya wafungaji, ya washambuliaji.
Ya washambuliaji sasa. Ndio.
Kwa hiyo mimi wala sikushangaa kumwona Bangala kafanya kitu kama kile, kwa sababu naujua mpira na najua sheria mpira na najua mipira kama ile hatari yake ni nini.
Kwenye principles za uokoaji ni ngumu sana beki kuokoa mpira wakati anaangalia goli lake mwenyewe, yani hivi, afu mpira unakuja. We lazima ujiweke ile.
Hatari sana. So kusema labda hakuna mabeki wanaweza kufanya vile.
Wapo, lakini panahitaji nguvu ya ziada.
Wapo. Ila akijifunga hutakiwi kumchambua, muona, kwa kumkosoa zaidi.
Ni kama ile ya Kijili.
Muona, unatakiwa uchambue kwa kimpira zaidi. Sio kwa kumkosoa zaidi, uchambuzi wa kimpira zaidi.
Ile goli la Miraji hii inanikumbusha goli la Kevin Kijili ile dabi. Alikuwa yeye mwenyewe anaangalia golini.
Chagamba, sio Kevin Kijili tu, ukienda hata Ulaya mabeki wakubwa washajifunga tena kwenye mechi kubwa magoli kama yale.
Baada ya hapo Miraji, Azam wakarudi sasa.
Ni kweli Azam alirudi, muona Saduni pasi kutoka kwa Faisal Salum Toto. Muona, namuona kabisa Saduni ana mwendelezo mzuri. Anaweza sikupe mechi mbili akaja kukupa mechi mbili. Alafu ukija kuangalia Saduni, timu aliyotoka na timu anayochezea sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Bado. Bado.
Lakini ana mwendelezo mzuri na ana mwaka mzuri na ana msimu mzuri. Na hata ukija kuangalia national team kaitwa kupitia Azam. Na hata kipewa nafasi dakika 10 15 unamuona ana kitu anacho.
Kuna kitu anaonyesha.
Kwa hiyo mimi napenda wachezaji kama wale wanavyofika kwenye timu kubwa. Yaani wao wanaonesha kitu kama bwana, sisi hatukuja hapa kupokea mshahara tu. Sisi hatukuja hapa kuhesabu mbao. Sisi hatukuja hapa kushika bipsi.
Ukaambia bao ndefu.
Sisi tunataka hapa tupite. Kwa hiyo kitu anachokifanya Saduni mimi nakipenda sana. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na amjalie umri mrefu atimize malengo yake.
Tunaenda kwenye goli la tatu la mchezo ambao Azam wanalipata kwao kama goli lao la pili.
Mbona unaruka la tatu?
La pili, yani la tatu la mchezo, la pili kwa Azam.
Sema la Faisal Salum Toto.
Ile la Faisal Salum Totola penalty ambalo Idinado
Goal machine, assist machine. Goal machine, assist machine.
Faisal Salum Chuma kutoka visiwani Zanzibar.
Toto. Chagamba, kuna siku moja nilishai kukwambiaga Chagamba, hivyo mnamfuatilia Faisali?
Kabla tujaenda kwa Faisali, nataka tumalize.
Unakumbuka hiyo kitu nilikuuliza?
Nakumbuka uliwahi kusema.
Basi kama unakumbuka tuendelee Gamba.
Tutamzungumzia mbeleni.
Tuendelee baba.
Idinado anaingia ndani ya boksi, golikipa Allen anakuja anamgusa.
Ndio. Ndio.
Halafu Idinado
Chagamba, ukisema mwigizaji unakosea. Kwa mchezaji yote mkubwa, mona mwenye uzoefu mkubwa, sehemu kama ile ni hatari sana, ni hatari sana kwa beki au kwa kipa, ni hatari sana.
Idinado aliruka sana.
Idi Nadi ni mchezaji mkubwa.
Aliruka mno.
Chagamba, national team mara ngapi anaitwa?
Mara nyingi tu.
Umeona msimu wangapi ipo Azam? Unafikiri kama angekuwa toi kitu kikubwa angebaki pale Azam? Chagamba, afu kumbuka kabisa yule ni winga, kiungo mchezeshaji. Maana yake sehemu kama zile anajua matumizi yake ni yapi. Idi Nado kaguswa. Umeona ni kidogo lakini si faulo.
Ni faulo.
Sasa unasemaje?
Mimi alivoruka.
Sasa labda kaumia pale alivodondoka.
Aliruka sana yani.
Hujui sasa alipofikia chini na viwanja vya mkoani unavijua. Unaona nyasi lakini chini hatari.
Alidunda pale. Kwa huenda Idinado alikutana na hatari chini. Faisal anakuja anachukua mpira, anaweka mbali kabisa.
Goal machine mwite goal machine, assist machine.
Anapiga mbali kabisa.
Mwite goal machine, mwite assist machine kwanza.
Goli la pili.
Hebu mpe heshima yake.
Goal machine, assist machine.
Hapo tupo sawa.
Faisal Salum Fei Toto.
Toto. Ile toto siite toto, sema toto.
Jana
Yeah.
Toto jana anatoa assist lakini vivyo anafunga. Twende kwanza kwenye goli la mwisho, halafu tutarudi kwa Faisal Salum. Goli la mwisho nimeliona wakati wengi wanalizungumzia. Mfungaji wakati anaureceive mpira kwa mara ya kwanza alikuwa offside.
Ndio. Unajua Chagamba, Azam ana kitu kikubwa sana cha kufanya ili atuondolee utata. Unajua mimi sijapata zile picha ambazo za kujiridhisha kabisa kama umzigo ni offside. Kwa sababu yani naingia natoka.
Mimi kwa namna nilivyoangalia
Sikupata zile kamera zile za pembeni, umeona ile mistari ya kuchora kuona kama kazidi au hajazidi. Kwa hiyo siwezi kuthibitisha rasmi kama ni offside au sio offside, kwa sababu refa kaita kati, tunaondoka kwa kati.
na
Ningejiridhisha, Chagamba, ningeongea kitu ambacho mimi nimekiamini na nimejiridhisha na nimekiona. Kwa goli la tatu Chagamba bado sikupata hengo ya kujiridhisha, ila wengi nimewasikia kwenye mitandao wanasema goli ni offside, umeona, lakini mimi nimerudia, umeona zile video, bado sijajiridhisha kusema kama lile goli offside.
Miraji, sasa tutoke kwenye matokeo ya jumla 3-1, turudi kwa Faisal Salum Fei Toto. Jana amefunga na ameassisti.
Goal machine. Mnamfuatilia Toto, mnamfuatilia.
Tunamfuatilia.
Faisal Salum Toto Chagamba, kama unamfuatilia na assist 5 na goli 4
Maana yake amehusika kwenye magoli 9.
kwenye michezo 13. Maanake michezo hii ndo hajakupa kitu.
Miwili tu.
Unamzungumziaje wewe mwanamume?
Kiumbe
Alafu kiumbe, alafu sasa kiungo ujue huyo.
sio striker.
Alipoishia msimu ulioisha ndipo alipoanzia.
Ndiko anakoendelea. Miraji, tuzungumze kwanza.
Chagamba, Azam anakimbiza mwizi kimya kimya. Mimi niliongea kama sio juzi au jana.
Jana.
Jana nilikwambia Chagamba, ligi ya msimu ni ngumu sana.
Hasa ukiangalia msimamo
Ukiangalia msimamo, mtu wa tatu anaweza kwenda kwa wa kwanza, mtu wa pili anaweza kuja kwa watatu, na watatu anaweza kwenda kwa wa pili. Azam ipo nafasi ya ngapi?
ya tatu akiwa na michezo miwili zaidi
Ya tatu. Baba, hivyo ni viporo tu. Unaweza katia kidole kikamka asubuhi chuma ikachacha hiyo.
kwa Simba na Yanga.
Mtu akabaki juu, wewe umecheza. Yeye kashacheza, aliyekula kala ujue.
Alikula kala. Nyie mtajuana baadaye.
Mtajuana wenyewe. Mimi nilikwambia Chagamba ligi ngumu, angalia hata wastani wa magoli.
Miraji sasa.
Angalia hata wastani wa magoli. Simba kafunga goli 22. Si ndio? Yanga na goli 19, Azam ana goli 16. Angalia hata goli zao walizoruhusu. Simba karuhusu goli 3, Yanga karuhusu goli 4, Azam karuhusu goli 5. Chagamba ligi ni ngumu.
Yaani bado yani kuna ligi kwenye magoli ya kuruhusu, kuna ligi kwenye magoli ya kufunga.
Yaani ya kuruhusu. Umeona? Yaani nazungumzia Simba si ndo kafunga goli nyingi. Maana yake huyu mtu ambaye aliruhusu goli nyingi katika watatu, maana yake karuhusu goli 5. Maana yake kampita goli 2. Mtu wa pili maana yake katika goli nyingi kampita goli 1. Umeona eh? Maana yake kama mechi moja unaotoa kama alivyotoa Yanga na Tabora, mwanangu unashushwa kwenye wingi wa magoli ambazo sasa kuruhusu. Unanielewa Chagamba?
Kwa sasa hivi sio pointi peke yake.
Angalia hata Chagamba msimu wa mwaka jana tusiongopeane. Katika michezo 13 kama huo aliocheza Azam, Yanga alikuwa na wastani hata goli 30 alikuwa anafika.
Shapiga piga watu 5 kama mechi 4 hivi.
Sio, unanielewa? Hata goli 30 Yanga 35 hivi alikuwa anafika. Angalia msimu huu. Chagamba ligi ya msimu huu ngumu, ndio maana Chagamba mimi namuomba Mwenyezi Mungu anijalie na Simba yangu mimi tukacheke mwisho.
Wao wanahitaji kwenda kucheka mwisho. Miraji.
Sasa hivi mimi naogopa kwa sababu Chagamba Azam anakimbiza mwizi kimya kimya. Wala pigi kelele. Na Azam hana cha kupoteza, kote kashatoka. Utulivu kabakisha sehemu hii.
Moja.
Ukija kuangalia CRDB Federation bado haijaanza, Mapinduzi bado haijaanza, Muungano bado haijaanza.
Bado hajaanza.
Yupo na ligi. Nafanyaje? Ukija kuangalia namba za Azam Chagamba alikuwa anapata tabu sana michezo ya ugenini, lakini angalia msimu huu Azam ugenini. Anaenda Dodoma, Azam anaenda kuchukua pointi 3 na goli 3. Anaenda Mashujaa, anaenda kuforce suluhu. Chagamba, mimi nakwambia hivi, narudia tena, ligi ya msimu huu tusimalize maneno, tuongee mpira.
Ndio. Miraji, baada ya mchezo kulikuwa kuna tetesi, waandishi wamemforce goal machine, assist machine Faisal Salum Fei Toto, kwamba bwana kuna tetesi zimeanza mapema sana ya kwamba watu wanasema kwamba unaelekea Simba, lakini kulikuwa kuna nguvu kubwa sana ambayo nimeona imewekezwa kwa kocha wake wa zamani Nabi ambaye yuko hapa South Africa akifundisha Kaizer Chiefs, kwamba sasa wale sasa hivi wako miguu yote wanamtaka Faisal Salum.
Toto. Ndio.
Unaona ni wakati wake sahihi kutoka?
Chagamba mimi nipo Joburg.
Mitaa kama mitatu hivi kwa hapa tulipo ndo anaishi Kaizer Chiefs. Umeona, na tulienda kutembea mwenye shahidi. Tuliwauliza pale mameneja wa pale, umeona? Wale wa viwanja, wale wa maduka pale, kwa sababu wazetu wapo, yani wapo system ya Ulaya sana yani.
Wapo mbali mno. Wapo mbali sana.
Yani wapo mbali sana yani. Ushasoma 90% kweli Kaizer Chiefs wanamtaka Feisal.
Hiyo ni taarifa ambayo iko hapa hapa ndani.
Ipo hapa na tumeongea na wahusika wenyewe.
Sio kwamba ni uongo.
Kuhusu chama langu Simba, si Feisal hatujaanza kumtaka leo. Umeona? Toka kipindi kile na migogoro na Yanga, sisi Simba tunamhitaji. Kwa hiyo usishangae kuona tunamhitaji sasa hivi akiwa Azam. Ila hivi meza anachokwambia, Feisal hauzwi.
Kitu pekee ambacho mimi binafsi naweza nikakuthibitishia.
Nisikilize Chagamba, nisikilize mimi. Feisal hauzwi. Na kama Feisal ataondoka Azam, hiyo nguvu itatumika haijawahi kutokea kwa mchezaji wowote toka mpira huu uanzishwe.
Mimi kitu ambacho naweza nika
Nisikilize tena. Ukimwona Feisal katoka Azam, kaenda kwenye klabu yoyote ya ligi yetu ya NBC, hiyo nguvu iliyotumika haijawahi kutokea kwa mchezaji yoyote toka ligi ya Tanzania ianzishwe. Nisikilize mimi, lakini mpaka habari nilikuwa nayo sasa hivi, Feisal hauzwi. Feisal ni mtu ambaye anajua kutengeneza kichwa cha habari. Unajua magazeti yetu eh? Unajua Chagamba atokomea. Watu wanajiuliza atokomea wapi? Kumbe Chagamba
Kasafiri kwenda Morogoro.
kaenda South Africa kwenda kujifunza kitu kuhusu uendeshaji muona la soka la South Africa.
Ndio.
Watu pale juu wameandika Chagamba katokomea. Ushaelewa?
Ndio.
Ndani ukiingia unakuta vitu vingine ndio Feisal.
Tofauti.
Feisal anajua kutengeneza kichwa cha habari. Anajua kutengeneza kichwa cha habari.
Kichwa cha habari.
Sisemi kama Feisal hatotoka Azam, ila kama atatoka Azam, Chagamba, haijawahi kutokea nguvu ambayo itatumika Feisal kumtoa pale.
Kama ataondoka.
Kuendelea kucheza ligi ya NBC. Nisikilize mimi Chagamba. Nisikilize mimi. Hizi zote unazozisikia hizi. Kichwa cha habari tu Feisal anajua kutengeneza. Hakuna mchezaji asiyopenda kutrendi. Kwa wachezaji wote wa ligi ya NBC.
Lakini Miraji, umeshamchunguza vizuri Feisal. Toka anatoka Yanga, watu waliamini kwamba Feisal hatozungumziwa.
Ndio.
Yaani waliamini kwamba ndo kapotea.
Ndio.
Timu wanaokwenda kuchezea hatozungumziwa. Ni kweli kwenye upande wa kumzungumzia kama timu imekuwa ni asilimia ndogo sana watu kumzungumzia kwa sababu wachezei mapacha wawili wa Kariakoo pamoja na yani Simba na Yanga.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Feisal ndo mchezaji ambaye anachukua vichwa vya habari vingi toka ameondoka Yanga akaenda Azam.
Ndio. Ndio.
Nikimaanisha ya kwamba tetesi za usajili zimeanza toka anahamia Azam mpaka leo hii bado zinamweka on peak pale kwamba bado ana trend kwa kuhitajika tu.
Chagamba.
Mmegoma kumzungumzia timu zenu?
Chagamba, Chagamba. Ukimzungumzia Feisal unamzungumzia kama King Kiba. Umemwona Alikiba?
Ndio.
Alikiba anaweza mwaka mzima asitoe nyimbo, lakini ana nyota ya kupendwa.
Ndio.
Lakini mziki anajua. Ukiacha kupendwa kwake na mziki ndo Feisal.
Anajua.
Feisal kwanza ana nyota ya kupendwa. Toka alivyokuwa Yanga, si mashabiki wa Simba tulikuwa tunamkubali Feisal. Kama mashabiki wa Yanga vile walivyokuwa wanamkubali Chama. Yaani alikuwa na nyota ya kupendwa na mpira anajua, ndo Feisal.
Sawa sawa.
Feisal ana nyota ya kupendwa na mpira anajua. Kwa hiyo kupendwa kwake umeona kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo watu vile vile anawapa na namba za mpira. Ndio maana unamkuta Feisal anazungumziwa sana kwa sababu nyota kupendwa, kwa sababu ya mpira, alafu anatoa kitu cha mpira.
Sawa sawa.
Chagamba, Feisal msimu ulioisha, umeona yeye ndio kiungo ambaye aliyomsumbua Stephane Aziz Ki kuliko kiungo yoyote pale.
Ni kweli?
Ushanelewa? Na hata kwenye tuzo uliona battle lilikuwa Feisal na Stephane Aziz Ki, maana yake alikuwa na namba kubwa sana. Watu tukachukulia labda tu manjegeka. Haya, msimu huu unasemaje? Mimi mpaka sasa Feisal simdai. Feisal mimi simdai. Unamdai vipi sasa Feisal? Assist 5, goli 4. Katika michezo 13 unamdai nini? Nenda national team angalia namba zake.
Hakuna deni hapo.
Nenda national team angalia na namba zake. Unasemaje Feisal?
Mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo anakupa kitu national team, anakupa kitu kwenye klabu yake. Azam ipotee, Feisal utamuona. Azam isipotee, Feisal utamuona. Chagamba, mimi nakwambia hivi, yule kwa sababu anatokea Zanzibar. Feisal kwa sababu anatokea Zanzibar. Lakini Feisal kama angekuwa mchezaji wa kigeni, oya, mpaka kuku angelimba jina lake.
Mpaka kuku wangeliimba jina la Feisal.
Misimu miwili yupo Azamu. Afu angalia Angalia Azam jinsi walivyojitenga. Yaani sio timu ya kuimbwa, lakini Feisal namba zake zinaimbwa. Acha ile misimu aliyokuwa Yanga. Kwa sababu Feisal mimi sijawahi kuona msimu wote kacheza chini na kiwango. Toka anze kucheza ligi ya NBC nitajie Yanga bakuli Feisal na Ibrahim Ajibu. Yanga bakuli Feisal na Ibrahim Ajibu.
Ndio master
Yanga engineer Stephane Aziz Ki alikuwa anasugua mbao.
na Feisal.
Alikuwa anasugua mbao ki. Gamba Unajisaulisha mpaka anakuja Azam.
Baada ya kuondoka Feisal akarudi.
Mimi toka nianze kumjua Feisal kwenye ligi ya NBC. Acha mimi Feisal nimeanza kumjua akiwa na national team ya Zanzibar. Umeona lile kombe la Kenya. Unakumbuka mashindano yalifanyika Kenya. Alikuwa na namba kubwa sana Feisal. Nikasema ubwa mdogo wa wapi? Umeona eh? Akafanya kitu kikubwa sana. Kuna umeona, unakumbuka walichukua kombe. Umeona wakarudi mheshimiwa kipindi kile alikopo mheshimiwa nani huyu? Nani rais wa Zanzibar alikuwepo nani? Sheni. Alikuwepo Sheni. Akawapa viwanja. Sijui unanielewa, akawapa viwanja. Baadaye namuona Singida. Umeona? Naona goma limebadilika, ipo Jangwani. Nikasema Yanga amepata mchezaji mzuri bado kijana na mchezaji ambaye anajituma. Kwa hiyo mimi sishangai kwa kitu anachokifanya Feisal. Sishangai kabisa.
Mimi kitu pekee ambacho nakifahamu mpaka hivi sasa baada ya kuja South Africa, naweza nikakupa sababu ya kwa nini Feisal anaimbwa kwenye ligi yetu, na tena ni kwa muda mrefu. Mchezaji kama Feisal aliandaliwa akiwa bado mdogo. Akiwa bado mdogo Feisal aliandaliwa. Wale ambao tumekwenda Zanzibar tukakutana na walimu wake waliomfundisha Feisal na wengineo, utagundua kabisa kwamba Feisal mpira ulikuwa ni maisha yake toka akiwa mdogo. Acha asumbue, acha asumbue, ana misingi ya kisoka, ameiva kisoka, sio mchezaji wa panda shuka, kwa sababu moja tu, kile chuma kiliandaliwa toka kinapikwa huku. So wale walianza mpira miaka 24 wale.
Chagamba, Feisal katoka kwenye misingi ya soka.
Na amelelewa kwenye misingi ya soka na ana kipaji vile vile cha soka.
Umeona? Na yeye mwenyewe analipenda soka na anacheza soka, na hata ukija kuangalia Chagamba, walimu wanaokutana nao Feisal wengi watu wa soka. Kwa sababu gani? Chagamba, sijawahi kuona mimi Feisal akiwa Yanga akiwa Azam, kwa mwalimu yeyote anayekuja akamkataa Feisal.
Kweli.
Huyu anaweza akamrudisha nyuma, anakupa kitu. Huyu anaweza akampeleka mbele, anakupa kitu.
Akampeleka mbele.
Huyu akampeleka mbele zaidi. Feisal alishacheza mpaka namba 9.
Naikumbuka hiyo.
Feisal alishacheza mpaka namba 6.
Sasa mpaka winga.
Feisal alishacheza mpaka fullback akiwa na timu yake ya Zanzibar. Winga, Feisal anatwanga. Sijui unanielewa? Chagamba, mimi nakwambia tena, Feisal kwa sababu anatoka Zanzibar. Lakini Feisal kama angekuwa anatoka mataifa yetu haya, Zimbabwe, Uganda, ushanielewa? Zambia, South Africa, yule mpaka kuku angemjua.
Kiukweli binafsi naweza nikasema ya kwamba ni kweli kwamba hii inakupa, sio uongo. Hao kaiza unawasikia hapo nyuma hapo. Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja tukizungumza zile stori zetu za soka, stori za kisoka tukitokea Joburg ama Johannesburg South Africa, ambako tulikuwa tukifuatilia jana mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Azam, na mwisho wa siku Dodoma amepoteza akiwepo nyumbani goli 3-1. Feisal akiasisti, Feisal akifunga. Lakini vile vile nisisahau kuambia kwamba sisi tumewezeshwa na MJ Insurance Company, ambao hawa ndo wababe mabingwa na wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti kulingana na kile ambacho unakipitia. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, hivyo unavyoviona vinavyopita huko nyuma huko, magari, pikipiki, ila bajaji huku ni chache, bodaboda pia hazipatikani. Magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi, wako na bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi. Na wanapatikana makao makuu yao Victoria Place pale barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, pasipo kusahau ya kwamba kupitia mawakala wao wote walioko Tanzania nzima unapata bima ya MJN, ambao wao wanafanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji. Na vile vile usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, nao pia walikuwa wakituwezesha kwenye kuungurumisha zile stori zetu za kisoka. Si hatukuchambulia, sisi tunakuletea stori zetu tu peke yake. Lakini hawa Kauga wanakupa muonekano nadhifu, lakini vile vile kupamba maharusi ya kiume. Na makao makuu yao pia yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, pasipo kusahau ya kwamba Dodoma ni Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Arusha Road. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Hapa panaitwa Auckland Park au African Joy
Au Africa Joe. Familia hiyo African Joe.
Johannesburg.
Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Kitu kikubwa sana wanafanya malume.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.